Basi nikafika kwenye tukio, kweli kijana amekamatwa, ikabidi tuingie mtoni na kutengeneza mazingira.
Mm. Mm.
Tukahangaika hangaika, mara anapanda mara anateremsha, lakini nikaona hakuna jinsi, shida tupate mtoto na mamba hapo.
Mm. Mm.
Nikatengeneza hapo, watu wakaingia.
Mm.
Baadaye ikawa nikaona yuko kwenye kamsicha pale mahali, nikaingia kwenye maji, nikazama masaa 21, walihesabu 140.
Mm. Mm.
Nikaweka kitu changu chini, Mungu akatujalia ile mamba, nikaenda nikaomba dua, nikamteremsha, akateremka chini.
Mm. Mm. Mm.
Ndio matokeo hapo, watu wasema tunaye huku chini, watu nakimbia mpaka kupiga mawe, mpaka inafikia hatua ya kumwachia mtoto.
Mm.
Na hatua matokeo yake hiyo mamba jinsi alivyoshambuliwa na watu, tukampata.
Mm.
Kwa hiyo tukapata mwili wa kijana wetu na mamba pia akapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimemshukuru Mwenyezi Mungu na serikali pia ilinisaidia, nashukuru sana.
Mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuambia tena, narudia tena kwamba hapa ni nyumbani kwake mzee yule mganga wa kienyeji ambaye maarufu anaitwa kwa jina la Mzee Mputa, ambaye yeye ni mtaalamu wa tiba za asili, ambapo jana alikamatwa mtoto na mamba huyu unayemuona hapa, ambaye hiki kimebaki kichwa baada ya watu jana nao kuanza kumshambulia na kumla nyama. Lakini kama nilivyokuambia kwamba nitapata mahojiano vizuri ikiwa nyumbani kwake vizuri, ili tuweze kusikia ni kitu gani ambacho kimefanyika jana baada ya saa 5. Kwenye saa 6 9 7 ulisema mtoto atapatikana saa 9 na yule mamba atapatikana saa 9.
Sawa.
Ni kitu gani ulikiona mpaka ukatabiri muda huo, na muda huo kweli mamba akapatikana na mtoto akapatikana?
Nilichokiona pale ni kuhusu tiba yangu.
Mm.
Tiba yangu ndio nikahakikisha kwamba Mungu akijalia saa 9 anaweza akapatikana mtoto na mamba atauawa.
Mm. Mm. Na matukio haya yanatokea mara kwa mara sana. Labda kuna watu ambao wanafuga mamba hawa au hakuna?
Hakuna, hao ni mamba wa mtoni wa Ruvu.
Mamba wa Ruvu hao.
Mamba wa Ruvu, hakuna nini.
Na mara kwa mara tulikuwa tunamuona mamba akitoka pale anaibuka anarudi ndani, anaibuka anarudi ndani. Kwa hiyo pale ulikuwa unaona ni ishara gani? Maanake watu walikuwa wanakata tamaa, lakini wewe uliona ishara gani ukawaambia watu rudini hapa mtoto yupo?
Dawa zangu ndio zimesababisha ili yaonekane kwa watu wajue kwamba yupo.
Mm. Kwa zile ni dawa ndio zilizokuwa zinasababisha hivi.
Ndio mpaka akakosa nguvu.
Sawa sawa. Unawaambiaje sasa wananchi wanaoishi kwenye kijiji hiki?
Wananchi kijiji, naomba tu watu wakae wafanye maarifa ya kutengeneza sehemu yanapochotea maji au sehemu wanaonyesha ng'ombe.
Mm. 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 Mm.
Ndio shida yangu hiyo na majibu yangu hayo.
Basi tukushukuru sana.
Sawa sawa.
Labda mtu akitaka kukutafuta unaweza ukawatajia namba za simu.
Namba za simu zipo.
Zipo 069
Na namshukuru diwani pia amepambana sana.
Mm.
tayari 41 67 27.
Endelee. Mm. Haya, nadhani hapo ni kwa Mzee Mputa ambapo tulifika hapa sasa kwa ajili ya kupata mahojiano kama yale tulivyokuambia jana kwamba tukio lile la kukamatwa kwa mtoto kijana ni mtu mzima, umri wa miaka 20 na kitu, sio mtoto, ni kijana mtu mzima yule, ambapo mzee huyu na daktari huyu alifanya jitihada zake mpaka kuhakikisha kijana yule anapatikana. Na hiki ni kichwa cha yule mamba, hiki ni kichwa ambapo kipo kwa mtaalamu huyu, ambapo yeye dawa zake zinataka baadaye anachoma dawa nyingine anaongeza katika shughuli zake. Kwa hiyo isije ikaonekana kwamba amekaa na kitu ambacho ni mali asili, lakini baadaye kutokana na dawa zake, ina maana akifanya vile anachoma anatengeneza pale kwenye lile eneo la tukio, hapakamatwi mtu mwingine tena, kwa maana ndio mila zake mwenyewe anazozifanya za matambiko yake. Kwa hiyo nimeona nikuletee, wapo watu wengi, wataalamu wengi, lakini hili tukio limetokea ambalo kabisa ni tukio la live na la watu wote ambao wameona, mtazamaji. Kwa hiyo nilitaka nikuletee tukio hili na kushukuru sana kwa kunifuatilia. Asante sana.